Siku hizi kumekuwa na wanaume very weak watu wa Mount Kenya, na tukuwe serious wanaume. Nimeona juzi Githaiga wa Chai ma Githaiga wa Chai atunakuja hapa kututisha utaenda two term kwa sababu hatukuja birthday yako kukuchangia. Shame on you, mwanaume mzima. Na nikuja hapa tena nikakwambia kuna watu hapa wanakuchekesha tu hapa online kidhani wanakupenda. Sasa walikuwa wapi? Nikasikia tena unatusi Mheshimiwa Charlene Wambui. Nikakukanya tu hapa. Wamama wakakuja kukufurada hapo, hey, hata sijui nini. Wacha nikuambie Githaiga, wewe ni mwanaume. Birthday achia watoto na wamama. Hata siku hizi wamama wafanyangi birthday. Ati mwanaume wa 30 years bado unafanya birthday na una expect sisi tukuje kutukufanyisha hiyo ujinga. Shame on you. Fanya kazi kama wanaume wengine. Juzi ulikuwa unatusi Charlene na mama yake ama na wazazi wake. Ukimwambia kama mshahara 150,000 ati tu inafanya ulinge. Mimi sijaiona Mheshimiwa Charlene akikuja kuomba hapa online na yeye ni mwanamke. Lakini wewe mwanaume mzima hauna hiyo mshahara, but unakuja hapa ati kuambia wanaume ati mtaenda two term kwa sababu hawakuja kufanya birthday. Na hiyo birthday yako unaleta watu wengine wapuzi sana. Akina Murage. Anasema Wakikuyu ati sijui wanafanyanga nini. That's why mimi na ukikuja kufanya application kwangu na narua hiyo makatazi zao. Mjinga mwingine na akina Priscilla Imani. Na ule mjinga mwingine Mokorino Karango wa Muraya. Ati pia wewe unaenda kusaidia mlevi kutoa hiyo matamshi ya ujinga hapo. Ati unamconsole. Mkiwa kwanza ukiwa na bibi yako. Shame on you, mzee mzima. Ati unachukua bibi kwenda kufanya birthday. Are you mad? Wewe ni mwanaume wa wapi? Wanaume wa Mount Kenya mkuwe very strong. Na mtu asikuja hapa kututisha atutaenda two term kwa sababu hatukuchangia. Masalabu wa ujinga. Hakuna masalabu wa kabila ingine ama religion nyingine mnaonanga wakifanya ujinga inakuanga hapa kwetu Mount Kenya. So Githaiga, kuwa na ukimwi does not qualify you to be a celeb. Ati ukitaka kufanya anything una Twitter. Ati mtoto akitaka kuingia shule una Twitter. Ukimwi ni yako. Na mahali ulipata ukimwi, hiyo ni shauri yako. Kuna wengine hapa around 2 million people wa Kenya wanakuwa na ukimwi na wasumbuangi watu. So usidhani you are exceptional. Na 99% ya watu wanapatanga ukimwi na usherati. Ukimwi huwezi pata ati kusalimia mtu. Mahali ulipata hiyo ukimwi, so enda hapo na utulie. Na ukimwi isikufanye sasa vulnerable. Ati ukituita tunakuja tumekimbia. Sisi watoto wako. So hii matusi nakuwa nayo online, na wacha nikwambie, it is a matter of time. Hii matusi nakuwa nayo hapa online itaisha, na hiyo kiburi itaisha. Na kama Mheshimiwa Charlene angekuwa mtu mbaya, sasa ungekuwa ndani juu ya defamation na insulting, kwa sababu yeye ni mjinga. So tutoe ujinga online, wacha kudharau watu, hujui watu. Na wenye wanakuchocha hapa hata wakukuja. So Githaiga wa Chai, shame on you. Ati kutuambia ati unatuambia ati utaenda two term. Enda two term, enda uanze na mamako, enda uanze na watu wenu, watu wengi na wenye utajaribu kuinfluence. Lakini usidhani ati hapa utakuja kututisha. Ukitaka kwenda enda. Enda uchukue hata kanisa yenu mzima. Enda utafuta watu wa ukimwi Mount Kenya yote ama Kenya mzima, wapeleke two term. Lakini sisi wengine huwezi tutisha. Birthday achia watoto na wamama.